Leo tumekuja kwenye kikao cha 11 cha mradi wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Tumekuja kuangalia maendeleo, lakini kikao hiki ni mahususi kwa ajili ya kupata taarifa ya mkandarasi na mshauri elekezi juu ya hatua iliyofikiwa. Tumejulishwa kwamba mpaka sasa tumefika asilimia 15 katika mradi huu na sasa kazi inakwenda kwa kasi kubwa. Hapa niliposimama ni kwenye moja ya maeneo ambayo yamekamilika kwa maana ya kujenga zile ngazi ambako vitakuja kujengwa viti vya kukaa watazamaji wa uwanja wa Dodoma. Ni uwanja utakaokuwa na watazamaji 32,500 na inawezekana ikafika 33,000. Sasa kazi leo inaridhisha sana, na nyuma yangu kama mnavyoona, hii ndio teknolojia mpya ambayo inatumika katika uwanja huu wa Dodoma, inaitwa precast technology, ambapo mkandarasi baada ya kujenga hizi nguzo na nguzo ulalo, kinachofuata sasa anafyatua yale majukwaa ambayo yatafungwa viti kwa kutumia hiyo mifumo maalum inaitwa precast. Kwa hiyo itakuwa inatengenezwa mahali kwenye kiwanda hapa, akija ni kuja kuvalisha, itatusaidia kazi kwenda haraka, lakini uwanja kuwa katika sura nzuri zaidi. Na hili limetufurahisha wizara kwa sababu mkandarasi tulipomwambia kwamba mradi umechelewa na tunataka aje na mpango wa namna ambavyo atafidia muda uliopotea, akaamua kuja na teknolojia hii ambayo itatusaidia kuokoa muda, lakini uwanja utakuwa vizuri zaidi, na kwa kweli matokeo yake tumeanza kuyaona. Niko hapa kuwapongeza wasimamizi wetu wa mradi. Kwanza kampuni ya Dar Handasa wamefanya kazi nzuri sana. Haikuwa rahisi kubishana na mkandarasi, kukubaliana namna ambavyo uwanja tunataka uwe, lakini pia niwapongeze wakandarasi wenyewe kwa namna ambavyo tumekuwa tukienda na kuelewana, na sasa tupo katika utekelezaji wa makubaliano yetu. Uwanja una hatua mbili. Ya kwanza ni majukwaa ya mzunguko wa kwanza inaitwa Tier 1, na ya pili itakuwa ni majukwaa ya mzunguko wa pili inaitwa Tier 2. Majukwaa ya mzunguko wa kwanza kwa asilimia 90 yamekamilika, wamebakiza maeneo machache ya kuweka zege ili baada ya hapo waanze kulaza haya maeneo ya ngazi ambako viti vitawekwa, na baada ya hapo watakwenda kwenye Tier 2 ama majukwaa ya ngazi ya pili kufanya uwanja wetu uwe na hao watazamaji 32,500 ama 33,000 utakapokuwa umekamilika. Kwa ujumla mradi wetu wa Dodoma unakwenda vizuri sasa. Baada ya mivutano ya muda mrefu sana, tumepoteza muda mwingi, lakini muda umepotea kwa sababu tulikuwa tunalinda maslahi ya taifa. Miradi hii ni mikubwa. Huu uwanja utatumia zaidi ya shilingi bilioni 360 na kitu. Sasa fedha hizi lazima tuzisimamie vizuri. Kwa pako mahali lazima tuwe wakali kidogo kama serikali, hata ikiwezekana kusimamishana, lakini tulinde thamani ya fedha, tupate uwanja unaofanana na fedha ambazo nchi yetu inakwenda kulipa. Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kujengwa uwanja huu na kuhakikisha kwamba Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi inakuwa na uwanja unaofanana na makao makuu ya nchi. Na sasa tuna uhakika uwanja wa Dodoma unakwenda kujibu kiu hii ya muda mrefu ya miaka mingi ya kuwa na uwanja mzuri. Wakandarasi wametuahidi kwamba mpaka mwakani mwezi wa 12 watakuwa wamemaliza mradi huu, na sisi tunahakikisha ule mpango kazi tunausimamia kwa ukaribu ili kusiwe na nyongeza ya muda. Na tunashukuru Wizara ya Fedha, kila tulipohitaji fedha walikuwa wanatupatia, na sasa mkandarasi ameshaanza kuomba fedha nyingine kwa sababu kazi inaonekana, na sisi tutahakikisha tunafukuzia hizo fedha zitoke kwa wakati ili asisimame katika utekelezaji wa mradi wake.